Mambo vipi shoga yangu?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Vipi? Mbona na misigara? Shida nini?
Hamna shida.
Yule ni mtoto wa kiume, hawezi kukaa na mtoto.
Ni yeye ale na wanawake wengine. Mimi niteseke na litoto. Nimempeleka. Sasa ataweza tu kukaa naye hata usijali. Si ni mwanae?
Yule ni ngumu.
Wewe usichanganye. Ndio nishampeleka, kama unamwonea huruma mfuate.
Okay, sawa. Isiwe kesi. Mimi yule mtoto nitamfuata na nitamleta hapa. Kumfuata na nitamleta hapa.
Eh, mfuate. Shamba kweli wewe.
Nitamleta.
Au unasikiaga tu kutelekeza tu eh? Nasikiaga tu.
Westino, njoo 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 njoo.
Naam brother. Naam.
Unajua leo imekuwa siku nzuri sana kukutana na wewe. Kwa nini unakuwa unatuzungusha sasa kodi yetu mpaka leo hutaki kulipa? Ile nyumba baba yako mzazi. Hadija ameshakuja mara ngapi kwako kufuatilia ili ulipe kodi? Na kudai miezi mingapi mpaka sasa hivi pale nyumbani?
Miezi 4 brother.
Kwa nini ulipi?
Brother, najua kuwa nadaiwa. Na napambana, nitalipa tu.
Lini? Hivi bei ya tofali unaijua pale? Eh? Sisi tunataka hela mjini hapa.
Hapana.
Hapa mjini brother hamna cha bure, tunataka hela. Wewe unakaa bure. Hadija ameshakuja mara ya kwanza, ameshakuja mara pili, unakuwa unamuongopea ongopea. Sikiliza nikwambie. Ile nyumba sio babako mzazi. Sisi tunataka hela. Sitaki kujua chochote. Kama unakaa pale, toa hela. Kwa nini unakaa bure? Kwa nini?
Ni kweli alikuja Hadija, nilizungumza naye na nilimweleza kila kitu.
Ulimwambia nini?
Nilimweleza na nisibu. Kwa upande wake alinielewa.
Alisemaje?
Na nilimwahidi pia nitakuja kunitalipa tu nikishapata. Kwa sasa sina brother. Ni changamoto tu hizi.
Changamoto kama zipi mdogo wangu zinakukumba mpaka wewe hutaki kulipa kodi?
Changamoto iliyonikuta kwa sasa ni kubwa kwangu kwa sababu bro, nilikuwa na mwanamke awali huko zamani. Pia huyo mwanamke ana mtoto wangu. Na kama unavyojua hapa kwenu nimepanga chumba kimoja tu na naishi mwenyewe. Majuzi kati nimeletewa mtoto asubuhi. Mtoto ambaye tayari ana umri wa miaka 5, yeah, 5 mpaka sasa. Na ni wa kike. Maisha yangu yenyewe haya unayojua blaza, kutoka kurudi, kutoka kurudi, sina mbele, sina chochote, nahangaika. Na mtoto nimebwagiwa pale, sijui nifanye chochote. Na mpaka sasa nahangaika tu blaza. Na hata mara mwisho nilipoongea na Hadija nilimwambia kwamba nitaka aniache kwa muda kidogo niendelee kuhangaika kuhusu hili la mtoto. Nitakapofanikisha nitalipa kodi blaza. Nitalipa. Sio dhamira yangu kutokulipa.
Sasa wewe unadaiwa kodi miezi 4. Unataka nikuongezee miezi mingapi utalipa hiyo hela?
Brother, mimi naomba mnipe ndani ya miezi 5 mbele.
Kwa hiyo inakuwa 9. Si unakaribia kukaa mwaka.
Nisikilize basi brother, mimi napenda kuwa mkweli na nikiwa mkweli na nikitimiza ahadi katika zenye ukweli ni jambo jema zaidi.
Sikia nikwambie, kama unaona kulipa miezi yote 9 itakuwa ngumu, wewe unajaribu kulipa hata miezi miwili miwili. Ukishindwa kabisa lipa hata mwezi mmoja mmoja. Sio unakaa bure kabisa mdogo wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa kaka.
Sawa. Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Poa, jitahidi basi mwanangu.
Hamna neno kaka. Haya.
Nasra, nimekuita hapa, kuna vitu ambavyo unahitaji kushare na wewe. Kila nikikuona akili yangu huwa haikutani katikati hapa.
Yaani haikutani katikati. Kivipi yani? Maana sijakuelewa.
Sababu umekuwa ni mtu ambaye nakufikiria kwa muda mrefu sana. Natumia muda mwingi sana kukuwaza wewe.
Unaniwaza. Unaniwaza kivipi yani?
Wewe kipi ambacho hujakielewa? Wewe ni mtu mzima ujue.
Yaani hayo mambo hayo ndo nilikuwa siyataki kabisa. Na masharti hayo matatu.
Mama, masharti tena.
Eh. Si umenipenda mimi? Wewe kama unanipenda tutoke hapa tuende kwa wazazi wangu. Yaani unioe kabisa, lakini haya mambo ya kusema sijui unanipenda, oh tulale sijui nini nini sitaki.
Nasra, mbona mapema sana swala la wazazi? Afu isitoshe mimi na wewe bado vijana. Tunatakiwa tuishi pamoja, tujenge maisha, tupambane, tukishajipata tuende huko kwa wazazi unakotaka wewe. Fanya vitu kwa kukurupuka.
Ndo wale wale.
Wanaume wenyewe ndo wale wale. Mimi nachokuomba ni hivi, tutoke hapa tuende kwa wazazi wangu.
Hoya. Vipi mwanangu?
Fresh mwanangu kama kawaida.
Poa, kwa ishi vipi?
Hebu niambie.
Mbona hiyo hela imekuwa ni kazi ngumu sana mwanangu kuniletea.
Ah, mambo kidogo yameingiliana hapa kati.
Hebu nipangie kwamba tarehe ngapi au siku gani utanipa hiyo hela.
Ah, mipango kidogo fulani imeingiliana hivi. Ndio maana imekuwa ngumu mimi kukuletea hiyo pesa yako. Nipe kama wiki mbili.
Kwa hiyo jumla wiki 4.
Mwezi mmoja unatosha.
Eh bwana, unaonekana una muonekano mzuri alafu mtu mmoja msalabu sana.
Kuwa na amani kabisa mwanangu.
Fanya hivyo basi.
Hamna noma mwanangu, mimi yako nitakupa.
Hapo. Dada. Habari yako?
Mwalimu, salama? Kwema?
Safi, mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Mbona umeadimika sana sasa hivi uonekani?
Nipo.
Mbona mtoto sasa hivi afiki shule?
Ni kweli.
Shida ni nini?
Kuna changamoto kidogo mwalimu ambazo zimejitokeza.
Sawa.
Kama una kumbukumbu vizuri, awali uliwahi kuniuliza mtoto alikuwa analetwa shule na mama yake.
Sawa.
Baadaye ukaona mimi namleta mtoto shule. Uliniuliza sababu ni nini? Na nilikujibu kwamba itafika siku nitakwambia na utayajua haya.
Okay. Sawa. Okay.
Inawezekana kuwa Mungu alipanga leo ndio hiyo siku ya wewe kujua. Yule mtoto alikuwa anaishi na mama yake na babake ni mimi.
Okay. Sawa.
Lakini kwa bahati mbaya siku chache nyuma nilisusiwa mtoto, aliletwa nyumbani sehemu nayoishi na akaachwa hapo. Kwa mimi binafsi nikachukua jukumu la kumlea kwa sababu ni mtoto wangu. Lakini kama unavyojua hali ya maisha ya sisi vijana wa maeneo hapa ni magumu sana, hasa kifedha. Na ndio ilipelekea mpaka mimi kudaiwa ada ya miezi yote ambayo ya nyuma.
Sawa. Okay, nimekuelewa.
Sasa mwalimu, nilishindwa ningefanya nini na sina uwezo wa kulipa ada na hangaikia pia chakula na mambo mengine pia kuhusu mtoto na mimi mwenyewe pia.
Sasa sikiliza, hilo ni swala dogo sana. Kama ni tatizo la kuhusu pesa, mlete mtoto shuleni ili asome apate haki yake ya msingi. Kama ni madeni madogo madogo utaendelea kulipa.
Nashukuru sana mwalimu.
Okay.
Hakika umekuwa ni mtu mwenye moyo wa kipekee sana.
Sawa.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho mapema nitamleta mtoto shule.
Yaani jitahidi sana. Yaani hata kama utakuwa umekwama, hiyo ni haki ya msingi kumleta shule ili aje apate haki yake ya msingi.
Ah, sawa.
Haya.
Chatu. Usimchezee Chatu. Oh, Chatu.
Halo. Wewe si ndo mamake na Aisam?
Ni mimi ndio.
Mbona upo hivyo? Mbona upo hivi sasa hivi?
Aje.
Unakunywa pombe, unavuta na sigara. Mbona sasa hivi mtoto mleti shule?
We mwalimu. Mambo ya shule uko tukikutana shule. Kwani mtoto anafika shule afiki?
Afiki shule. Ulianza wewe ukamleta, ikafikia hatua ukaacha kuja, akaanza kumleta baba yake. Sasa hivi naona wote amumleti kabisa mtoto shule.
Basi mfuate baba yake. Mfuate baba yake huko.
Sawa, nitakutafuta kwa wakati mwingine.
Ah, tafute baba.
Hapa inabidi niwapatanishe wazazi wa Aisam, niweze kuwapatanisha mmoja baada ya mwingine. Halo.
Halo.
Inabidi fanya ima sana tukutane stendi ya Muhimbili hapa, kuna tatizo la mtoto.
Ah, nakuja.
Halo. Baba Isamu, inabidi tukutane hapa stendi ya Muhimbili hapa, kuna tatizo la mtoto, fanya ima sana. Jamani, nimewaiteni hapa wazazi wa mtoto Wote wawili mko hapa, wewe baba, huyu mama. Hivi ni shida gani ambayo iliyopo mpaka inafanya kuwa mtoto ahudhurishi shule kwa muda maalum? Halafu isitoshe juzi nimemkuta mke wako ameelewa akiwa ana bia mkononi na kitu kinachoitwa sigara. Ni kitu gani? Shida.
Mwalimu, labda nianze kukukumbusha kwa sababu tulikutana sehemu na niliweza kukuelekeza juu ya tatizo la mimi pamoja na mtoto wangu Haitham.
Sawa. Sawa.
Huyu ni mama yake kama unavyofahamu, lakini yeye anaishi kwingine na mimi naishi kwingine, na awali hapo mtoto alikuwa anaishi na mama yake.
Sawa.
Siku chache nyuma alimleta mtoto kwangu akamtelekeza. Hiyo ndio sababu ambayo ilifanya mpaka sasa ninapitia nyakati ngumu hasa katika malezi ya mtoto. Ndio mpaka kufikia hapo sasa nashindwa hata kulipa, kufika shule, kulipia ada ya shule, nashindwa hiyo. Mtoto anashindwa kufika shule.
Umemsikia mwenzio alichongea?
Mwalimu, wewe si una watoto? Si unawatunza vizuri?
Nao.
Unadhani nimemtelekeza makusudi? Nimempeleka kwake makusudi? Tangu anizalishe huyu mwanaume hajawahi mtunza mtoto. Hata hapo shuleni mimi nadhani wewe ndio unajua mimi ndo niliyemleta na kila kitu mimi ndo nilikuwa nafanya. Huyu hakuwa, yani hakuwahi kuwa, yani yeye ni baba alizalisha tu akaondoka. Hakuwahi kuwa chochote.
Sawa, hata kipindi cha kwanza niliona mama au mke wako ndio aliyokuwa anamleta mtoto shule. Wewe kuweza kuonekana kumleta mtoto wako katika eneo la shule.
Kwa sababu nahitaji mtoto wetu akue katika malezi mazuri, mwisho wa siku aweze kuwa mtoto bora zaidi, aweze kuwa hata msaada kwetu.
Sawa sawa. Wewe umemsikia aliyozungumza mwenzio?
Mimi nimeyasikia. Nimeyasikia kama yupo tayari kumlea mtoto, kumtunza, aende nyumbani. Aende nyumbani akakabidhiwe mimi tulee mtoto, maana anayeteseka ni mtoto kiukweli.
Sasa kitu ambacho nilichokuwa ninakitaka hapa ili niliafiki kwamba limekubalika hilo kati ya wazazi wawili wa mtoto, nilikuwa naomba muinuke juu, mpeane mikono na muweze kupatana.